Kuna kijana mmoja alikuwa akiishi na mzazi wake, aishi na mamake vizuri sana, kijana mwema, fanyi biashara, mwaminifu, ni mmoja katika wasimamizi wa msikiti wa mtaani. Yule kijana ikatokea safari ya dharura, safiri, akamwachia mamake. Wanamjua mtaa mzima, wanamjua yule kijana, wanamjua mamake, ni kijana anayesifika kwa tabia njema. Akamwachia mamake hela fulani, akaenda safari. Lakini kwa wasiwasi wake akaandika cheki 10, kila cheki dola 1000, akampatia rafiki yake kumwambia, mimi naenda safari kama mwanadamu, huenda nikachelewa, ikatokea jambo, kukawa kuna kizuizi cha kunizuia nisirudi mapema. Kila mwezi utampelekea mamangu cheki moja. Ameziwekea deti kabisa, amesign. Yule kijana, yule rafiki kijana alipoenda kweli yakatokea kutokea, ikawa ni vigumu kurudi. Mama akatumia hela alionayo akamaliza. Baada ya kumaliza, hana chakula mama, umeme akatiwa nini, ikabidi siku ya Ijumaa aende msikiti ule wa jirani, asimame nje aombe, kwa sababu maisha yamekuwa aenda ndivyo sivyo. Waumini walipotoka kumuona yule mama katika watu wa mtaani majirani, wakarudi kwa imamu mbio, wakamwambia, tumemuona mamake fulani yuwaomba pale nje asaidie hela ya chakula, hela ya kulipa maji, ya kulipa taa. Mwasemaje nyinyi? Hamjamtambua? Asema ndiye. Akatoka yule imamu na baadhi ya watu kweli wakienda, ndiye. Ehe, mama, salamu alaikum, tatizo? Asema tatizo fulani, simwajua amesafiri, ndiyo, kaniachia hela, amekawia kurudi, nimemaliza hivi, nimekatiwa umeme, sina maji, chakula tabu, imebidi ningefanyaje? Wakamwambia hapana, wewe sio mtu wa kuomba. Mwanayo alivyokuwa mtu mzuri, anasaidia hapa mtaani, leo wewe uombe? Hapana, achana na hii, sisi tuko tayari. Lakini yawezekanaje hujapata salamu zozote? Akasema kuna kijana uniletea bahasha, ndani na kijikaratasi kinchorwa chorwa hivi, kila mwezi uniletea, lakini mimi sijui. Sasa hata nimezitundika mbele ya kitanda changu ukutani ili nimkumbuke mwanangu. Wakamwambia hebu twende. Wakaenda mpaka nyumbani walipozea, akamwambia mama, hizi ndio hela, hizi ni cheki, hii ni cheki ya dola 1000, zimefika 8. Jamani, kilimfanya mama aumie kwa njaa na kukaagiza na kukosa maji ni nini? Kutokujua alicho nacho. Yuko na cheki lakini hajui imeandikwa nini. Yeye ona ni vikaratasi, asema mimi nafikiri mpicha za mwanangu, lakini sioni sura zake. Sasa ndiyo sisi tukiwa tutakuwa na hii Qur'an lakini hatujaipa umuhimu wa kuielewa maana yake, ndio pale tutaishi wapenzi wa Qur'an lakini wahujumu wa Qur'an.